Mwanadada mrembo kutoka nchini Nigeria amezimia mara tatu baada ya taarifa ya kuwa lecturer wake amefariki dunia kwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Hii taarifa moja kwa moja ilipata kusambaa sana kutoka siku ya jana kupitia ukurasa wa Twitter wa mwanafunzi ambaye aliandika maneno yafuatayo. Alisema kwamba rafiki yangu ambaye tupo naye katika kozi moja amezimia mara tatu baada ya kupata taarifa kwamba aliyekuwa lecturer wetu amefariki kwa maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Hii taarifa imekuwa kubwa sana, lakini ukipitia comments mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia mtandao wa Twitter, watu wengi wanahisi kwamba huenda huyu mwanadada ambaye mpaka sasa hivi jina lake alijafahamika, huenda alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na lecturer. Na kupitia hizo hizo comments inasemekana warembo wengi sana kutoka Nigeria pamoja na wanafunzi wote kiujumla wanapendelea kutoka na malecture ili tu waweze wakapata favor katika masomo yao na kufanya vizuri katika mitihani mbalimbali ambayo inaendelea hapo chuoni. Hii ni story ambayo imeshika hatamu sana kupitia mtandao wa Instagram na Twitter, lakini pia hapo chini ni kuombe wewe uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na mtindo wa wanafunzi kutoka na malecturers ili waweze wakapata favor katika masomo yao. Unahisi huu mtindo ni mzuri au unahisi kuna effect gani katika huu mtindo ambao unafanyika? Basi hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo itakuletea stories za kila siku pale ambapo utasubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.